Mtazamaji, katika taarifa nyingine pia ambayo itazua gumzo ni kwamba hatimaye madaktari katika hospitali kuu ya Pwani wamefanikiwa kutoa mswaki uliokuwa umekwama katika tumbo la mkazi wa Ganze huko Kilifi.
Inasemekana kuwa David Charo aliumeza mswaki kwa bahati mbaya.
Asha Bekidusa na taarifa hiyo.
Kati ya kupiga mswaki, ule mswaki nikipiga hivi kwa bahati naweza sema ni ajali tu, au ukateleza na ukatumbukia ndani.
David Charo aligonga vichwa vya habari iliposemekana kuwa alikuwa amemeza mswaki kwa bahati mbaya. Swali ambalo wengi wanajiuliza likawa hayo yalifanyika vipi?
Kwa kama miujiza kidogo hivi, sababu hata mimi sielewi sana, ilifanya tu kuona ule mswaki umetumbukia mpaka ilikuwa ile handle imebaki tu kama nusu nje.
Kawaida watu huwa wanapiga mswaki, lakini huko kumeza sasa, hiyo ndo ni maajabu.
Kisa ambacho kilimsababisha kupelekwa katika hospitali kuu ya kanda ya Pwani, madaktari wakifanya juu chini kutoa mswaki huo.
Kufika pale hospitalini ulikuwa bado uko kwa kule nyumbani sasa. Sasa katika ile safari zile za kusafiri, unajua hakukuwa na ambulance. Ambulance ilikuwa ziko busy. Sasa ikabidi tukachukua usafiri wa umma. Kwa hivyo tukasafiri mpaka kufika hapo Mombasa, ule mswaki ulikuwa tayari ushateremka.
Wakiambulia kutomchinja tumboni na badala yake kumfanyia operesheni ya kutumia teknolojia iliyojulikana kama endoscopy, ambapo mgonjwa hapasuliwi sehemu yoyote, lakini kifaa kilichokwama ndani ya mwili hutolewa. Operesheni hiyo ikiongozwa na Dr. Omar Ramadhan ambaye ni daktari wa upasuaji katika hospitali hiyo. Aidha, huu ni upasuaji wa kwanza aina hii kufanyika katika hospitali hiyo na kufanikiwa kutoa kifaa kikubwa kama mswaki tumboni. Kwa sasa mgonjwa huyo anaendelea kupata nafuu huku akisifia jinsi teknolojia ilivyomfanya kuepuka kukatwa mahali popote. Kwa upande wake, ndugu huyo Hamis Charo ametoa wito kwa serikali kuweza kuweka vifaa ili kupunguza dhiki ya wagonjwa kusafiri muda mrefu wanapotafuta matibabu. Ni suala la kustajabisha ambapo mwanadamu anaweza kumeza mswaki katika hali isiyoeleweka. Hata hivyo, kupitia teknolojia hatimaye mswaki huo umeweza kutolewa. Asha Bekidusa, Nipashe Wikendi, Mombasa.
Ningali nashangaa katika ile hali ya kupiga mswaki mpaka ukaumeza.
Lakini unajua Swale kule katika newsroom alikuwa anasema kwamba jinsi tunavyopiga mswaki ni tofauti. Watu wa pwani unapiga mswaki ukiangalia.
Hiyo ni kutuonea.